Katika kitu ambacho nachompendea huyu dada, jamani, huyu dada hajuagi kununa. Huyu dada muda wote yuko smile, muda wote ana enjoy tu, anacheka na anafurahi. Mume wako anafurahi sana, hasa ukimchezea ile madevu yake, mimi huko hoi. Karibu.
Mi kaka Zumo kanambia ukienda lazima sana kama hujaimba basi uongee na bi harusi. Ngoja nisogee hivi kidogo hapo. Mi nataka niongee naye, watu wameongea, si ndio? Leti kina mama. Si watu wameongea na mimi nataka niongee naye, kuna ubaya?
Hakuna ubaya, karibu sana.
Ukamsinge mumeo, bi harusi unatakiwa ukamsinge mumeo. Usipomsinga wewe watamsinga wenzio. Usivione vibegi ndani yake kuna misio. Watamsinga mumeo, kuna mashagingi watamsinga mumeo. Awe rafiki mumeo, awe rafiki mumeo, mfanye kama mtoto, msikilize mwenzio, usiwe mkaidi kwake, usigeuke redio, atachoka aende zake. Kina mama, wanaume hawapendi wanawake wanaongea sana. Ukiwa unaongea sana, mume anakwambia sasa hapa acha nikatafute tulizo la nafsi, nikifika naekewa maji kwenye liki. Watu wanaweka maji kama wanapika chai, ndugu zangu. Unajiuliza huyu anapika chai, kumbe maji ya kuoga. Akija kwako ni maji ya chumvi. Akitoka kapauka, anaoga mafuta mpaka anachanganyikiwa. Au usipeleke muhogo, usipeleke muhogo ukweni, usipeleke, usipeleke muhogo ukweni, usipeleke. Ninaposema muhogo nitakupa maana yake. Nimwambie nisimwambie? Umbea si jambo dogo, usiupeleke kwa wakwe, utamfanya achekwe yule somo yako, utamfanya achekwe. Mume haitwi shida, mume haitwi tabu, mume sio babu jinga, wala haitwi matatizo. Mumeo unapomuita shida, kuna watu wamekaa wanazisubiri hizo shida kwa hamu. Kuna watu wanazitaka shida ziwasumbue. Kina mama, uongo? Unapomuita mumeo babu jinga, hilo linakuja babu jinga, wewe ngoja mama Fatuma. Sasa hivi linaingia na bichwa lake. Yule mama Fatuma anayemwambia babu jinga ataingia na bichwa lake, yeye anamtaka yule. Anamwambia ile bichwa mimi sina. Kina mama, kuna wakati kwenye nyumba zetu waga kuna hali fulani vinaingiaga sintofahamu. Wenyewe tunaielewa ambao tuko kwenye ndoa. Wenye ndoa oyo oyo.
Oye.
Kuna wakati tunagombana na waume zetu bila kutegemea. Tuna amani, tunaamini sisi tunapoingia kwenye ndoa tutakutana tuna furaha siku zote, si ndio? Lakini kuna wakati mtanuniana, kuna wakati mtakasirikiana, kuna wakati mtacheka. Kwa hivyo vitu lazima tuwe tunawaandaa kabisa maharusi wetu kisaikolojia. Wanapokwenda sio tu kuna furaha, kuna siku kitawaka huko. Na ule wakati wa kuwaka ndio wakati ambao tunaonana madhaifu yetu kina mama. Hapo ndo tunapoonana nani mwenye kasoro. Hapo hapo mkishagombana, nani zikishaanza zile kasoro, akipita mumeo ndo kavaa pensi sasa hapo shemeji. Ndo anapita. Ukimwangalia anasema lo, huyu naye kaivalia nini pensi hivi viguu? Kumbe ana viguu vibaya huyu baba. Mimi alivyonitongoza alivaa jinsi huyo kwa hivi. Kavaa mwenye singeli, baba watu ana kitambi cha kufutia simu, unamuuliza kwani vipi unaumwa minyoo? Yaani hizo dalili za kuchokana na dalili za shida za ndani. Tunaanza kuonana kasoro zetu, uongo? Na yeye akikuangalia anakuangalia anasema huyu mimi nimekosea wapi? Huyu alivaa kigodoro siku nilomfuata. Mbona sikioni? Hata kama kipo yeye anasema tu akioni. Wakati kipo hicho hicho. Kwa hiyo wakati ule unahitaji subra sana. Unahitaji subra, unahitaji imani sana ya kumwamini Mwenyezi Mungu, unahitaji uvumilivu sana. Sio tu kila siku kuna furaha. Hamna hiyo furaha ndugu yangu. Mimi juzi mume wangu kaniangalia.
Akaniambia kama unanenepa hivi au unapungua ile tumbo lako basi sielewi. Nikamwambia baba, sema vizuri na akili yako. Ulivyonitongoza ndio nilikuwa hivi hivi. Kipya nini hapa? Tunaulizana au sivyo? Kuna wakati lazima mumeo umfanye rafiki yako, na ili uishi vizuri na mumeo mfanye awe swahiba wako. Akiwa rafiki yako, mkigombana ugomvi wenu mnaumaliza kirafiki. Akiwa rafiki yako, maneno yenu mtaongea kirafiki, mtataniana. Weka pia mazoea ya kumtania mumeo. Kuna wanawake kule leo wanashindwa kuwatania waume zao, wanawaogopa. Mume sio simba. Mume ni binadamu kama wewe, lakini pia unahitaji ili uwe unamtania na yeye akutanie, mzoeane. Mnavyotaniana mnakuwa mnajuana zaidi. Kuna watu wanaishi na waume zao zaidi ya miaka 20 MC, lakini hawajui waume zao. Mtu hajui mumewe anataka nini, hajui mumewe anafurahishwa na nini kwake. Kuna wakati lazima sisi tuvae vimini. Mdogo wangu kavae kimini kwa mumeo, nunua kiduksi, nunua kile kidude. Unaelekea kidude unakijua? Eh? Unaitikia unakijua? Hiki cha umu. Kipensi. Nunua kipensi, vaa ndani kwa mumeo, tamba nacho, akuzoee. Kuna wakati waume zetu wanatembea huko nje, wanakutana na wanawake wanavaa nguo za ajabu sana kina mama. Lakini sisi tunaogopa eti kuvaa vile ndani na mumeo, unaona ataniona mimi muuni, muuni kwa mumeo, si ndio umdangie, si ndio kumdangie. Wewe unataka umdangie nani? Mdangie mumeo. Wewe ndo shangingi wake. Mvalie vimini. Eh? Siku unaamua unapiga kile kidude cha umu, akuone. Asante.
Bibazumo na
Akuone. Akikuona atazoea mwili wako, hata akimpitia mtu ana minyama ya kilo 20, hata apite mtu ana nyama zake za kilo 100, hata mwangalie minyama yenyewe mibonde bonde. Kwa sababu akija nyumbani anakuona umevaa kimini, akija nyumbani vile vya nje ndani anaviona. Sio tumeambiwa tujistiri tena na mijuba mpaka inanuka moshi. Mtu kaambiwa vaa juba, basi ule mjuba ukimpitia unanuka, hata ueleweka vaa mwezi mzima, wiki alieleweki yani.
we Da Salha we,
Ufike wakati tuambiane kina mama ukweli. Tujistiri nje, mtu asione mwili wako, lakini sio ndani uko na mumeo na mjuba. Yaani feni umewasha mpaka mwisho, lakini unatoka jasho tu. Kwa mumeo kavae vizuri akuone, kama tunavyoona wenzetu kwenye miziki vile wanavyovaa. Vaa ndani uko na mumeo. Unamwambia mume wangu leo hapa kuna panya kafia huko chini ya uvungu, ninamtafuta, nina kazi naye. Umepiga kidude chako unajiinamisha tu bila sababu za msingi. Hamna panya, hamna mende. Lakini kuna wakati waume zetu nao wanataka watuone hivyo. Tujisiri nje, mtu asione mwili wako. Lakini nani mumeo mwili wako aujue, auzoe. Una michirizi shoga yangu iachie. Siku nyingine unajiachia, unaambia baba, leo mundani natembea kama nilivyokuja duniani siku ya kwanza. Unazurura tu kama chizi. Yaani hata kama nimeshuka hili hatulitaji. Wewe liachie shoga yangu, inama tu litakuwa chochokonzi ukiinama hiyo. Inama tu, jiachie, wewe jifanye tu chizi tu, yani umevurugwa tu. Hivyo hivyo hata kama una shepu. Shepu uliyokuwa nayo hiyo hiyo ndo Mungu kakupa, utaumbwa tena ndugu yangu.
sipate picha na haya matumbo yetu Da Salha.
Hivyo hivyo. Kwa sababu ukisema labda eti namuona aibu ili tumbo langu mwenzangu, hii toto toka bombe yuko nyuma sio itakuwaje?
Asante Da Salha, naomba twende tukapate burudani. Naomba twende tukapate burudani. Maneno mengi mazuri umetuambia, maneno yametufaa sisi pamoja na biharusi wangu. Tunataka burudani. Timu Kungwi tupo wapi? Abiba Zumo na timu Kungwi wako, naomba tuje tupate burudani.
Haya, sio ubaya hauna kwao kamatia wala hauna kabila. Ubaya hauna kwao wala hauna kabila wala hauna kituo, utu wa kila mahala kwa utaratibu huo, binadamu wana hila, nasema nao naishi nao, kuwajua watu hao si rahisi na ghafula, kuwajua watu hao si rahisi na ghafula, cheko midomoni mwao na furaha kwenye sura, bali mbaya roho zao Husuda zimetawala, oh, nasema nao.
Wapi timu Kungwi?
Studio nilinulia kijiji changu, waje mbele, tuje mbele, tunainuka sasa, tuje mbele tucheze.